Rais Dr. Shein ametoa pongezi hizo wakati alipokuwa na mazungumzo na balozi wa Indonesia katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ratlan Pardede, Ikulu mjini Zanzibar, ambapo balozi huyo ameeleza azma ya nchi yake kushirikiana na Zanzibar katika sekta hizo. Katika maelezo yake, Dr. Shein amemweleza Balozi Pardede kuwa uamuzi huo wa Indonesia wa kuiunga mkono Zanzibar katika kuimarisha sekta za maendeleo ni uamuzi sahihi ambao utaimarisha zaidi uhusiano na ushirikiano wa kihistoria uliopo baina ya pande mbili hizo. Dr. Shein amesema kuwa kwa upande wa sekta ya utalii, Zanzibar kwa upande wake tayari imeshaweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha sekta hiyo inaimarika na inaendelea kuchangia pato la taifa. Hivyo ameeleza kuwa mashirikiano kati ya Zanzibar na Indonesia katika sekta hiyo yatasaidia kwa kiasi kikubwa, hasa ikizingatiwa kuwa Indonesia tayari imeimarika katika sekta ya utalii kupitia teknolojia ya kisasa pamoja na masuala ya uongozi na usimamizi kwenye sekta hiyo sambamba na mafunzo na utaalamu. Pamoja na hayo, Dr. Shein amesisitiza haja ya kuimarisha uhusiano na ushirikiano wa pamoja kati ya Zanzibar na Indonesia kupitia kisiwa chake cha kitalii cha Bali ambacho ni maarufu duniani kwa utalii nchini Indonesia. Dr. Shein ametoa rai ya kuanzisha uhusiano maalum baina ya Zanzibar na kisiwa cha Bali katika kuendeleza utalii, hatua ambayo itazisaidia sana pande zote mbili, hasa ikizingatiwa kwamba mazingira ya kijiografia ya Bali yanafanana na Zanzibar. Aidha, kwa upande wa sekta ya biashara ambapo Indonesia imeahidi kuiunga mkono Zanzibar hasa katika zao la karafuu, Dr. Shein ameeleza kuwa hiyo ni habari njema ambayo italifanya zao la karafuu lizidi kuimarika katika soko la kimataifa pamoja na kuzidi kulipandisha thamani na kupelekea kukuza uchumi wa Zanzibar. Kwa upande wa zao la mwani, Dr. Shein amemweleza balozi huyo kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikichukua juhudi za makusudi katika kuhakikisha wakulima wa zao hilo wananufaika na kilimo hicho, lakini kinachowarejesha nyuma ni bei ya zao hilo inayotolewa na kampuni zinazonunua mwani hapa nchini, kwani hununua kwa bei ya chini na kuwafanya wakulima kuvunjika moyo. Hivyo Rais Dr. Shein ameeleza kuwa azma ya Indonesia kuiunga mkono Zanzibar kwenye zao hilo itasaidia kwa kiasi kikubwa kuimarisha kipato cha wakulima wa zao hilo, utaalamu wa kilimo hicho, sambamba na kuimarisha sekta ya kilimo na biashara Zanzibar. Sambamba na hayo, Rais Dr. Shein amemweleza balozi huyo juu ya mazungumzo aliyoyafanya na makamu wa rais wa Indonesia Muhammad Yusuf Kalla mjini Jakarta, Indonesia mnamo mwezi Machi mwaka jana, ambapo katika mazungumzo hayo walisisitiza ushirikiano katika sekta za maendeleo ikiwemo utalii, afya, biashara, viwanda, uwekezaji, kilimo, usafiri na usafirishaji, uvuvi pamoja na sekta nyinginezo. Naye balozi wa Indonesia katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ratlan Pardede amemweleza Rais Dr. Shein azma ya serikali ya Indonesia ilivyodhamiria katika kuiunga mkono Zanzibar katika kuimarisha sekta za maendeleo ikiwemo utalii, kilimo kupitia zao la mwani na biashara kwa zao la karafuu. Amemweleza Dr. Shein kuwa Indonesia iko tayari kushirikiana na Zanzibar katika kuimarisha sekta ya utalii katika nyanja zote za kukuza sekta hiyo ikiwemo mafunzo ya uongozi na usimamizi katika sekta hiyo sambamba na kubadilishana watalii kwa kuwepo usafiri wa moja kwa moja kati ya Indonesia na Zanzibar pamoja na mambo mengineyo. Aidha, balozi huyo amemweleza Rais Dr. Shein kuwa nchi yake hivi sasa milango yake iko wazi katika kushirikiana na Zanzibar kwenye zao la karafuu kwa kuahidi kusaidia kulipa thamani zaidi zao la karafuu ya Zanzibar. Upande wa zao la mwani, nchi hiyo imeahidi kutoa ushirikiano wake katika kuhakikisha mwani wa Zanzibar utapata soko zuri ndani na nje ya nchi pamoja na kulipa thamani na kutoa mafunzo kwa wakulima wa zao hilo nchini. Sambamba na hayo, balozi huyo amemhakikishia Rais Dr. Shein kuwa nchi yake itaendeleza uhusiano na ushirikiano uliopo kati yake na Zanzibar pamoja na kuunga mkono vipaumbele vilivyowekwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha sekta zake za kiuchumi na kijamii. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar ni mimi Omar A.mcheju.